Simba anafunga goli la pili, ukiangalia Hamza pamoja na Karabo wote walikuwa wamesogea mbele. Yaani wote walikuwa wamesogea mbele.
Yeah, of course. Space ilikuwa open sana kule nyuma.
Space ilikuwa ni kubwa sana, umeelewa?
Na kwangu mimi leo naweza nikasema siwezi kumblame Shabalala moja kwa moja.
Na kwa ile ukiangalia unajua ule mpira wakati unapigwa, sehemu ambayo ilikuwa inadondokea ni sehemu ambayo inatakiwa ipo Hamza pamoja na nani? Na Karabo na
Kama sio wote wawili basi mmoja wapo
basi mmoja. Sasa mpaka beki wa pembeni anatoka pembeni anakuja kucover ile sehemu yenu, maana yake nyinyi mlikuwa nini kwa sababu miscommunication na mkuwa kwenye ile sehemu yenu husika.
anaingia ndani
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ndio ile ambayo tunasemaga, unajua unapokuwa na wachezaji wawili ambao labda beki namba 5 na namba 4, mmoja lazima akubali kutumwa abaki nyuma.
na mmoja abaki nyuma. Yeah.
Sasa unakuta kwa labda ile communication kwamba nani aende mbele wakati huu nani arudi nyuma, walikuwa hawana.
Kwa sababu kwenye ile scenario kweli ndio unachozungumza, ukiangalia ni kama wao wote walitoka kwenye eneo lao. Wakati ilikuwa inapaswa mmoja asalie na mmoja asogee juu. Yani kama unaenda kukaba nenda wewe, mimi nabaki. Ili hata kama kuna beki wa pembeni au kiungo anashuka kuja kutusaidia, tayari yani yeye anakuja kuongeza namba ya watu, sio tena kuja kuanza na moja. Lakini ukiangalia kwa Shabalala ule mpira ni kama vile alikuwa yeye ndo alikuwa anaanza na moja yani. Kwa sababu hata kwa sababu yule pia Zidane Sereri hakupiga moja kwa moja kwenda wavuni. Aliugusa kwanza. Wakati anaugusa mabeki wakati kama angekuwa jirani walikuwa na uwezo wa kuclear pia ile kosa, umeona. Lakini still unaangalia mtu anagusa, amenyanyuka, wakati mpaka anaenda kuscore, Zidane Sereri alikuwa na mchezaji mwingine wa Azam pembeni, alikuwa na mchezaji mwingine wa Azam. Kwa maana yes, umeona, hata kama yeye angechelewa yule mchezaji mwingine wa Azam angeweza kuja na kuscore.
Alikuwa anaweza katoa pasi. Lakini yani hata kwa mfano hiyo kwamba kwa sababu mpira umepigwa umeenda kugonga posti, alafu yeye ndo akaja kaenda kumalizia.
Umeona.
Maana yake ni kwamba hata kama yeye asingeenda kumalizia ule mpira, kuna mchezaji wa Azam ambaye alikuwa pembeni alikuwa anaweza kukimbia na kwenda kumalizia.
Alikuwepo, yes, umeona. Akaenda kuscore, umeona, kwa sababu ndo alikuwa jirani yake zaidi kuliko hata hao mabeki wengine wa Simba. Ndio ukiangalia, unajua nilikuwa naangalia nani hapa? Comparison, nilikuwa na compare kati ya Steven Mukwala na Leonel Ateba. Kusema kweli kwa stage tuliyofika, kwa mfano mimi ningekuwa ndo kocha wa Simba, mimi ningekuwa na opt kwanza labda kwanza na Mukwala over Ateba, kwa sababu ukiangalia kwenye minutes Mukwala amecheza mechi 16, mechi 19, Ateba amecheza mechi 16. Mechi ukiona Mukwala anaonekana kama amecheza mechi nyingi zaidi. Lakini kwenye hizo mechi zote Ateba amecheza dakika 1162. Mukwala amecheza dakika 674 peke yake. Umeona? Unaweza kusema kwa lugha nyingine unaweza kusema ni 2 times, yani ni mara mbili.
Almost nusu.
Lakini kwenye mabao Ateba mabao 8 na assist 3. Mukwala na bao 5 assist 2. Wakati huo Mukwala ana 0 penalty, Ateba ana penalty 5.
Ya, kama kwa yule mtu ambaye labda anafuatilia takwimu, unapanga wachezaji kwa kufuatilia takwimu. Of course unaenda na Mukwala.